Yes, nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la Bongo Brush. Hapa ni nyumbani, kwani hapa utapata habari zote za kila aina. Hapa tunaandaa maudhui ama tunatoa maudhui yote ambayo unayahitaji. Hapa kuna michezo, utakutana na michezo, kabumbu, soka kama kawa, lakini pia utakutana na burudani kwa maana muziki. Pia utakutana nao hapa, scandals za mastaa tofauti tofauti, pia utakutana nazo hapa. Nani kafanyaje kwenye masuala mazima ya udaku hapa sasa ndio nyumbani, utakutana nao hapa na umbea pia. Katika moja na mbili tunapita nao mpenzi mtazamaji, ili mradi nani kafanya lipi, sisi tunaleta kwa namna ya yeye alivyo, basi na sisi tunakuwekea hapa. Unayemsikia ni Uncle Brush. Mtazamaji, nikukaribishe ungana nami ili tuende sawa kwa ajili ya kuyatanabaisha majambo ambayo tunaona yanatokea, na kama tulivyoahidiana kwamba sisi ni kukusanya habari kukuwekea hapa. Wewe kazi yako ni kufuatilia kinachoendelea, na sisi hatuna hiana na wewe, kwani sisi ni ndugu zako wa damu. Sasa ili udugu ukolee, mpenzi mtazamaji, hapo mchezo ni moja, kusubscribe. Ukisubscribe sasa udugu inakuwa dam dam. Ukisha subscribe una turn on notification, kwa maana unawasha alama ya kengele, unakibonyeza kialama cha kengele, sasa kile kinakupa uhakika mia mia kwamba kila Bongo Brush akitoa habari, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Alafu sasa wewe ukishaipata ndo utawasambazia wengine. Sasa kwa mapenzi yako mwenyewe ukiamua utashare hiyo habari kwa wengine, lakini chanzo hasa kitakuwa ni wewe, kwani wewe umeshakuwa mjanja tayari kwa ku subscribe na turn on notification. Mtazamaji, pengine ukasikia sauti yangu kama ina kiupole fulani hivi leo. Hapana mtazamaji, nikwambie leo niko na upako wa kutosha humu ndani, tuko na upako, kwa hiyo ndo maana unasikia kama na mimi naongea kiupako upako hivi mtazamaji, tupo na upako hapa ndani. Kwa hivyo usije ukaona inakuwaje Uncle Brush leo, mbona kama kuna namna fulani hivi. Nikuondoe wasiwasi ndugu yangu mtazamaji, mimi niko na upako. Mtazamaji, moja kwa moja leo tuko na mzee wa upako, tuko na mchungaji ama mtumishi Antonio Lusekelo. Huyu ni mchungaji ambaye amehudumu kwa muda mrefu sana, ametoa huduma kwa muda mrefu sana. Huyu mchungaji Lusekelo amekuwa akitoa huduma hasa hasa kwa jina lake lilivyo la mzee wa upako. Kwa hivyo amekuwa akitoa upako kwa watu tofauti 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 tofauti, na watu wengi wamekuwa wakifanikiwa sana kutoka kwake. Mchungaji Anthony Lusekelo leo amezungumza na wanahabari. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, Anthony Lusekelo nyumba yake ya ibada ama kanisa ambalo yeye ndo liko chini yake ama ndo mmiliki wake liko jijini Dar es Salaam, ndo makao makuu ya makanisa yake. Yeye yupo jijini Dar es Salaam, mitaa ya Riverside. Ukifika pale umefika kwa Lusekelo. Na mchungaji Anthony Lusekelo leo amezungumza na moja wapo ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Amefunguka mambo mengi sana mpenzi mtazamaji, na nimekuwekea yote aliyoyazungumza kwa vipande tofauti tofauti. Bila shaka ukifungua hapo Bongo Brush utaona ule mtiririko nilivyokupangia. Mimi nakupangia kijanja mtazamaji, yes. Siwezi kukuacha, na kukuwekea vizuri ili usihangaike. Unataka ipi, unasoma maelekezo pale. Unataka ipi, unaingia ndani. Mpenzi mtazamaji, leo mchungaji Anthony Lusekelo amezungumza jambo ambalo limeibua hisia za watu, lakini kwa mujibu wa viwango vyake vya uelewa na viwango vyake vya elimu, hasa elimu ya dini ya Kikristo ambayo yeye amekuwa ni mhubiri wa dini hiyo kwa muda mrefu sana, pengine tunaweza tukazungumza miaka 30 na tunamuona mzee wa upako. Kwa hiyo unaweza kuona ni kazi aloifanya, aloihudumu kwa muda mrefu sana. Hajawahi kuwa na scandals za hovyo, lakini hajawahi kutuhumiwa kwa namna moja ama nyingine. Yeye amekuwa akijikita katika ibada ya uokovu na kuwaokoa watu kutoka katika giza na kuwaweka katika mwanga ama katika nuru, akiwataka wamfate Bwana. Basi mtazamaji, na mimi leo hapa nimepata upako Kwa hiyo muda wowote mpenzi mtazamaji, usishangae kusikia na mimi bwana kama nina majambo jambo fulani hivi, lakini yote kwa yote tunamsalute, tunamrespect sana mzee wetu Lusekelo. Mzee wetu Lusekelo leo amezungumza. Miongoni mwa vitu alivyozungumza ni baada ya kuulizwa swali na mmoja wa wanahabari ama mwanahabari mwenzetu, amemuuliza jambo juu ya swala zima la mvinyo. Mvinyo, pombe, kimiminika, maji. Hiki kinywaji kina majina tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe utaita jina kutokana na mahala ulipo, ama na wakati uliokuwepo ama na yule unayezungumza naye. Mpenzi mtazamaji, mwanahabari amemuuliza Anthony Lusekelo kwamba pombe ina shida gani kwa watu, kwa sababu watu wanakunywa pombe wakiwa wanaifata starehe, starehe ambayo ukifanya umwibii mtu au muumizi mtu wala haumkabi mtu. Dhambi ile dhambi, dhana ya dhambi inatoka wapi kwenye pombe? Kwa nini watu tunakatazwa tusinywe pombe? Je, ni kweli kitabu kitakatifu Biblia imekataza pombe? Anthony Lusekelo amejibu swali hili kwa ufasaha mkubwa sana na kutoa maelezo mazuri ambayo pengine yanaweza kukufurahisha wewe mpenzi mtazamaji, ambaye ulikuwa na wasiwasi labda pengine hujawahi kujua hili swala likoje. Sasa leo mimi nakukusanyia hii habari, sasa nakuwekea hapa, kaa na mimi ili tupate kwenda wote. Anthony Lusekelo amezungumza juu ya swala la pombe akasema kunywa pombe sio dhambi, isipokuwa kunywa pombe ni makosa. Ndio kauli aloitoa Anthony Lusekelo, mchungaji huyu ambaye anafanya vizuri kweli katika sekta ya uhudumu wa roho kwa maana ya utumishi. Amesema kunywa pombe sio dhambi ila ni makosa. Akafafanua kwamba unapokuwa umekunywa pombe kuna vitu hutakiwi kufanya. Ukinywa pombe hutakiwi kuongoza ibada, ama ukanywa pombe na inatakiwa ukaongoze kikao. Ukweli ni kwamba ukiwa umekunywa pombe, raha ya kunywa pombe ni kulewa. Sasa ikiwa umelewa, je, utaongozaje ibada? Story ni kwamba ama point ni kwamba ukiwa umekunywa pombe ukaingia kwenye ibada, au umekunywa pombe ukaingia kuongoza kikao, umekunywa pombe ukaingia kuendesha, kudrive, umekunywa pombe ukaingia kuhutubia, kuzungumza kwenye mkutano, pointi yake ni kwamba utakosea. Sasa kule kukosea ndo makosa yenyewe, kule kukosea sio dhambi. Kwa hiyo ameleta tafsiri kwamba kunywa pombe sio dhambi, isipokuwa kunywa pombe ni makosa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona tofauti ya vitu hivi viwili, na maana ametengeneza kuna makosa na kuna dhambi. Makosa tunahukumiana sisi kibinadamu, lakini dhambi inahukumiwa na Mungu muumba wetu. Kwa mujibu wa Anthony amefafanua kirefu zaidi, na mimi mpenzi mtazamaji unaona ninavyojaribu kukufafanulia, na pengine unaweza ukajiuliza, Uncle Brush inakuwaje siku hizi, mbona natema madini? Hapana, huu ni upako. Ndio maana pale mwanzo awali nilikwambia usishangae sauti yangu leo. Leo tunakwenda kiupako upako, tunazungumza katika namna ya upako. Mpenzi mtazamaji, Anthony Lusekelo pia amelifafanua zaidi jambo ili sije likaleta shida pengine kwa watu kumuelewa kwamba pombe haijawahi kuwa dhambi toka dunia iumbwe, kwa sababu kwenye Biblia hakuna andiko la moja kwa moja linalozungumza kwamba pombe ni dhambi. Yaani unywaji wa pombe ni dhambi, kwa maana sio haramu pombe kwa mujibu wa Biblia. Isipokuwa kwa mujibu wa Biblia pombe, ama kwa mujibu wa historia, pombe inaingia kwenye makosa. Kwa tafsiri alizotupa mchungaji ni kwamba unapokunywa pombe akili moja kwa moja inakutuma kukosea. Kukosea alikokuzungumza mtumishi ni kukosea makosa ya kibinadamu ambayo mnaweza mkasovu kama binadamu mkamaliza na kusiwe na shida, tofauti na dhambi.
Dhambi ukifanya wewe unashughulika na Mola wako ama Mungu wako moja kwa moja. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Anthony Lusekelo mchungaji wetu huyu, mzee wetu, tena mzee wetu kweli huyu ambaye ametulea kiroho na kiimani mpaka tumekomaa namna hii unavyotusikia. Leo ameyazungumza hayo akiwa hapa hapa nchini Tanzania katika mojawapo ya chombo cha habari. Mpenzi mtazamaji, nisikuchoshe, hii nikutakie majukumu mema, lakini kabla hatujaachana hapa hapa ndugu yangu nikukumbushe kusubscribe, kwani kusubscribe na kuturn on notification ndo mchongo, ili habari hizi na nyinginezo zingi uzipate hapa hapa mpenzi mtazamaji.